The Talk to God na Godfrey Kitoki.
Mafarisayo. Mafarisayo ni moja ya dhehebu la Wayahudi. Maana ya jina Farisayo ni waliojitenga na wakosefu au waliojitenga na wenye dhambi. Mafarisayo wanajulikana hasa kutokana na Injili ambazo zinawataja kwa kawaida kama wapinzani wa Yesu.
Watu hawa waliokuwa wamezishika sheria za Torati na waliamini yeyote ambaye hazitii sheria za Torati basi ni mwenye dhambi, na walimtenga hata hawakuweza kula naye wala kusogeleana naye. Mafarisayo ni watu waliokuwa wameshika sheria za Torati, waliobeba ubaguzi, chuki na kujiona wao ni bora zaidi ya wenzao.
Walipenda kukaa viti vya mbele, walipenda kuonekana wao ndio watoaji wazuri mbele ya Mungu, wafungaji na wanaofuata sheria za Mungu, wasio na makosa kabisa mbele za Mungu. Na hawa ndio Mafarisayo ninaowazungumzia.
Yawezekana dunia tangia ianze, Mafarisayo walikuwa ndio mafundi wa unafiki, na hata Yesu alitusihi tusiwe kama Mafarisayo wanafiki wanaopenda kukaa viti vya mbele. Watu wawili waliopanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali kabisa, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifuani akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Na hapa ndipo Yesu anapotuambia, ni heri ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhiriaye atakwezwa.
Naye Yesu alipokuwa akinipa kisa hicho cha Mafarisayo, nami nikamwambia, Bwana, Mafarisayo bado wapo, wapo misikitini, wapo makanisani. Kuna watu wanajiona bora sana, watoaji, wanaovaa kwa hekima, waombaji wao, lakini ukweli ni kwamba Mungu anaona moyo. Wanafiki wanaokaa kuchunguza nguo na sadaka uliotia kwenye hazina. Acha Mungu afanye kazi na watu wake.
The Talk to God na Godfrey Kitoki.